Katika miungu yote hakuna kama wewe. No one like you, my Father. Ah, Shenale. Baba, ninakushukuru sababu wewe umwema. Katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umejaa fadhili, rehema na uweza. Katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umeniokoa, umenitoa dhambini. Katika miungu yote hakuna kama wewe. Unaviinua vinyonge, uwaibishe vyenye nguvu. Katika miungu yote hakuna kama wewe.
DJ Bravy.
Miungu ya kuchonga ina mikono isiyookoa. Katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umeniita, umenituma nikutumikie. Katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umenipaka mafuta nikutangaze pote. Katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umenipa mamlaka juu ya nguvu za giza. Katika miungu yote hakuna kama wewe.
DJ Bravy, keep it locked.
Ewe mtuliza bahari, ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. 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 Ah. Aliwaambia wanafunzi tuvuke mpaka ng'ambo, msukosuko njiani, mawimbi ya bahari. Wakalilia Bwana Yesu, e Bwana twaangamia, e. Wakalilia Masia, e Bwana tuokoe. Wakalilia Mwokozi, e Bwana tuokoe. Wakalilia Manueli, e Bwana tuokoe. Wakalilia Mwalimu, e Bwana tuokoe. Wakalilia Jehova, e Bwana tuokoe. E Bwana tuokoe. Ewe mtuliza bahari, ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Maisha ya maneno maneno, tuliza Baba. Maisha ya kusema sema na tuliza Baba. Maisha ya kuoneana, tuliza Baba. Maisha ya vijembe shoka, tuliza Baba. Ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Ah. Safari yetu ya mbinguni twavuka bahari, msukosuko njiani, mawimbi ya maisha. Tumlilie Bwana Yesu tuvuke salama. Tumlilie Masia, e Bwana tuokoe. Tumlilie Mwokozi, e Bwana tuokoe. Tumlilie Manueli, e Bwana tuokoe. Tumlilie Jehova, e Bwana tuokoe. E Bwana tuokoe.
Imesikia Baba, dunia yote imesikia Baba, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anakupenda wewe. Dunia yote imesikia Baba, dunia yote imesikia Baba, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anakupenda wewe. Kama ni dini na shetani ana dini, wala dini siyo njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama ni sadaka na shetani anatoa, wala sadaka siyo njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama ni kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba siyo njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama kuabudu na shetani anaabudu, wala kuabudu siyo njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama ni kufunga na shetani wala hali hiyo, kufunga siyo njia ya uzima, na kwambia usijivune. Bwana Yesu ndiye njia ya uzima pekee, wala hapana wokovu kwa mwingine. Matendo sura ya 4. Bwana Yesu ndiye njia ya uzima, wala hapana wokovu kwa mwingine. Nasema mulango, mulango, ninatangaza mulango wa uzima nini Yesu. Nasema mulango, mulango, ninatangaza mulango wa uzima nini Yesu.
Kama tabureki, kama tabureki.
Kumekucha, kumekucha, jamani, kumekucha. Kumekucha, kumekucha, jamani, kumekucha. Kumekucha, vijana amukeni. Kumekucha, vijana amukeni, jamani. Usilale usingizi wa dhambi, oh sasa. Usilale usingizi wa dhambi. Yesu kahubiri hadharani, jamani, nami natangaza wazi wazi. Yesu kahubiri hadharani, jamani, nami natangaza wazi wazi. Sisi ni chumvi ya dunia, tena ni nuru ya ulimwengu. Sasa tuangaze vijana waokoke, nasema tuangaze vijana waokoke.
Kasema oh, tena wapi imeandikwa kudumu katika dhambi kwa kuwa Bwana ni wa rehema. Kudumu katika dhambi kwa kuwa Bwana ni wa rehema. Nani? Ah, nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa eti pombe kidogo lakini usilewe, eti pombe kidogo tu lakini usilewe. Nani? Ah, nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa eti ujisaidie ndipo Bwana akusaidie, eti uvae hirizi ndipo Bwana akusaidie. Nani? Ah, nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa kwa kumaliza kilio wafu watasamehewa, kwa kuweka msalaba wafu watasamehewa. Nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa eti bado kidogo. Maneno umesikia na wewe unadharau, maneno umesikia na wewe unadharau. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Maneno umesikia, umesikia uokolewe. Maneno umesikia na wewe unadharau, maneno umesikia na wewe unadharau. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Maneno umesikia, umesikia uokolewe. Bwana Yesu akuita nawe unamukata. Bwana Yesu akuita nawe unamukata. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Bwana Yesu akuita, akuita uokolewe. Bwana Yesu akuita nawe unalete maneno. Bwana Yesu akuita nawe unalete maneno. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Unaona huruma, unaona huruma, unaona huruma, e jamani, unaona huruma yo. Yesu alisema mwenye sikio asikie, nami nasema mwenye jicho atazame. Yaliyotabiriwa yote yametimia, neno ni moja e. Yesu yuaja na ujira wake mwenyewe, ujira wake mkononi. Aliwaambia wacheni magugu na ngano, tena akasema jua limekusanya wengi, kama msafiri lala umevaa Yuaja na ujira wake mwenyewe, ujira wake mkononi. Tujiulize, tutajificha wapi? Ukisikia fulani amenyakuliwa, huzuni kubaki pamoja na mtu muovu. Neno ni moja, Yesu yuaja na ujira wake mwenyewe. Nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao, kweli nabii ana heshima kwao, kweli nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao. Kumbuka Yesu ulipokuwa duniani, mema mengi Mwokozi uliyoyafanya, wakoma wao Mwokozi uliwatakasa, waliposhiba mikate walikuwa nyikani. Ni hapo hapo nabii ana heshima kwao. Angalia watumishi wako, angalia watumishi wako, watumishi wako Baba, tunateseka sana. Moyoni mwetu tumebeba mzigo mzito, macho yetu yamejaa machozi mazito, juu ya Injili wengine waokolewe. Ni hapo hapo nabii ana heshima kwao. Angalia watumishi wako Baba, angalia watumishi wako. Nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao. Baba, angalia watumishi wako, Baba, angalia watumishi wako, watumishi wako Baba, tumekuchagua wewe, ulitutuma pote tukalitangaze neno. Wake zetu wanaishi sawa na wafiwa, watoto nao wanaishi hali ya ukiwa. Na hapo hapo nabii ana heshima kwao. Baba, angalia watumishi wako, Baba, angalia watumishi wako. Ukihubiri wanasema huyo hakusoma, taimba nyimbo wanasema atafuta pesa. Huku moyoni nimebeba muzigo mzito, juu ya Injili wengine waokolewe. Na hapo hapo nabii ana heshima kwao. Baba, angalia watumishi wako, Baba, angalia watumishi wako. Seremala uliniambia kuja kesho, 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 mwisho imekuwa mwaka baba. Seremala na pesa zangu nilikupa mbele,
DJ Bravy.
Hold up.
kesho, kesho, lugha ya maseremala wote.
When I say pull up, you know what I mean.
Seremala uliniambia kuja kesho, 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 mwisho imekuwa mwaka baba. Seremala na pesa zangu nilikupa mbele, kesho, kesho, lugha ya maseremala wote. Seremala mmekula mti gani sema?
Seremala, nikilala kinalia kochokocho shida, kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo imeangusha mama mkwe. Seremala umemtapeli Kiande. Seremala wa kweli ni mmoja tu, aliranda bila ya udanganyifu. 18 miaka yake kazini, hata leo aweza randa roho yako. Seremala jina lake ni Mwokozi Yesu. Ah, Shenali. Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Atakuranda roho, atakuranda roho. Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Mbona unakunja uso kama Kaini? Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Mbona una shingo ngumu kama Nebukadneza? Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Mbona unabisha bisha kama Farao? Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Mbona una majivuno kama Goliati? Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Mbona unapinga pinga kama Kora? Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho. Atakuranda roho, atakuranda leo. Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho.
DJ Bravy, keep it locked.
Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tu hali ya utumwa. Tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tu hali ya utumwa. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu. Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu.
Kula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya dira. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida. Wewe unayedharau, kumbuka ya Goligota, nawe usiyeyajua, sikiliza nikwambie yote. Ilikuwa Ijumaa ile kuu, Yesu alipomushika Baba wakamutesa sana, wakamvua mavazi, wakampiga mijeledi, wakamvika na taji, yote akavumilia Yesu.
Aliteseka sana.
Saa 6 kutimia, wakamsulubisha, maumivu na uchungu yote akavumilia Yesu. Wakati akikata roho, tetemeko na ngurumo, dunia ikawa giza, wakasema ni mwana wa Mungu hakika.
But too late.
Jumapili pambazuko, ni siku ile ya tatu, asubuhi na mapema, Yesu akafufuka ushindi. Jumapili pambazuko, ni siku ile ya tatu, asubuhi na mapema, Yesu akafufuka ushindi. Hakuna hukumu tena kwa waliookoka. Usikope kope, yatakuja kukuta. Nilikopa deni nikashindwa kulipa, nikashindwa kulipa, nikashindwa kulipa. Walionidai wote wakasema nishikwe. Niliposhikwa nikapelekwa mbele, sikuweza kulipa, sikuweza kulipa. Tulipofika mbele wakasema nilipe, niliposhindwa ikasemekana nifungwe. Watu wote wakasema nifungwe, polisi wakasema nifungwe, hata chifu akasema nifungwe. Kujitetea nikasema nina watoto, shangaa ya Musa utaona ya Firauni. Wakasema mali yangu iende, shamba langu liende, nyumba yangu iende, gari langu liende, hata watoto wangu waende, jamani, hata mke wangu aende. Baba akaona sitaweza kulipa, akamtuma Yesu ili aje alipe. Mwokozi alikuja kulipa, Bwana Yesu alikuja kulipa. Dhambi ni deni, utakuja kulipa. Dhambi ni deni, utakuja kulipa. Waliposikia ngongo mulangoni, waliposikia ngongo mulangoni, wakasema hakuna nafasi, Mwokozi Yesu kazaliwa porini Yuda. Mariamu na Josefu fadhaika, Mariamu Josefu fadhaika, mtoto Yesu Mafadhaiko kusikia hakuna nafasi Yuda. Waliposikia ngongo mulangoni, liposikia ngongo mulangoni, wakasema hakuna nafasi, Mwokozi Yesu kazaliwa horini Yuda. Yesu anaita nipe nafasi, analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Anaita baba nipe nafasi, eh. Yesu anaita nipe nafasi, analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Analia dada nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Anaita kaka nipe nafasi, ukimukataa ndege wanamujua. Asubuhi waimba kwa furaha, ukimukataa miti inamujua. Pepo ukivuma inamusujudia, ukimukataa nyota zinamujua. Lipozaliwa zililete habari, Yesu anaita nipe nafasi, analia e mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Anaita baba nipe nafasi, eh. Mafarisayo na wenye dini na waandishi walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu.
Achia wewe ukae nasi. Kasema amani ijae dunia yote. Amani ulienda wapi? Amani uko wapi? Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja. Vita kila mahali, sababu wewe haupo. Silaha kila aina, sababu wewe haupo. Amani ulienda wapi? Amani uko wapi? Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja. Vita kila mahali, dunia imechafuka. Watoto ni yatima, akina mama ni wajane. Amani ulienda wapi? Amani uko wapi? Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Hapa duniani kama huko juu mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yangu. Mapenzi yako yatimizwe juu ya watoto wangu. Mapenzi yako yatimizwe juu ya huduma yangu. Mapenzi yako yatimizwe juu ya kuimba kwangu. Na jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Utupe leo riziki ya kila siku. Utusamehe Baba makosa yetu, kama tunavyosamehe waliotukosea. Walimu uwasamehe makosa yao, polisi uwasamehe makosa yao, waimbaji wasamehe makosa yao, wachungaji uwasamehe makosa yao, na jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Baba, utuokoe na yule mwovu. Watoto waokoe na yule mwovu. Wamama waokoe na yule mwovu. Kanisa uliokoe na yule mwovu. Kiande umuokoe na yule mwovu. Na jina lako litukuzwe. Dunia hii ya leo hakuna jipya, yote unayoyaona ni yale ya kizamani. Jenga ununue gari, hakuna jipya, yote unayoyaona ni yale ya kizamani. Soma uende ng'ambo, hakuna jipya, yote unayoyaona ni yale ya kizamani.
DJ Bravy, keep it locked.
Dunia hii ya leo hakuna jipya, yote unayoyaona ni yale ya kizamani. Oa uzae mtoto, hakuna jipya, yote unayoyaona ni yale ya kizamani. Mtindo ulionyoa ulivyosukwa, yote unayoyaona ni yale ya kizamani.
Uliwiga saluni.
Kama ni dunia inapita mbio, kama ni dunia inapita mbio, na Yesu anaita njoo nikuokoe, natangaza anaita njoo nikuokoe, inahubiri anaita njoo nikuokoe, nasema anaita njoo nikuokoe, akina mama anaita njoo nikuokoe, watoto wana, watoto wana.
Nobody can stop the gospel. Ah, Shindali.
Hakuna awezaye kuzuia Injili, hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchomeke. Amini Injili uokolewe leo. Amini Injili uokolewe leo. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri kwa nini?
Bravy.
Mwaniita kafiri, mimi siyo kafiri. Mwaniita kafiri, mimi siyo kafiri. Nimesamehewa dhambi, mimi siyo kafiri. Mwokozi ameniita, mimi siyo kafiri. Natangaza Injili, mimi siyo kafiri. Yesu ameniokoa, mimi siyo kafiri. Mimi siyo kafiri. Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri, mimi siyo kafiri. Mwaniita kafiri, mimi siyo kafiri. Kusema Yesu ni Bwana sio kuwa kafiri. Kutangaza anaokoa sio kuwa kafiri. Kusema ni mwana wa Mungu sio kuwa kafiri. Kutangaza anasamehe sio kuwa kafiri. Kusema Yesu ndiye njia sio kuwa kafiri. Sio kuwa kafiri. Mwaniita kafiri kwa nini?
Kafiri, kwa nini mwaniita kafiri?
Bravy.
Mimi sio kafiri. Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Kumkataa Mwokozi. Tangu mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee kamwe, bali yeye awe na uzima wa milele. Amwaminie aokoke bure, amwaminie aponyeke bure. Mlipewa bure, toeni bure. Aliwakemea walipofuata mikate, msikitendee kazi chakula cha tumbo. Ufalume wa Mungu sio kula na kunywa, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Baraka za Mungu hupatikana bure, vipawa vya Mungu hupatikana bure. Mlipewa bure, toeni bure. Mnatoa pesa mwasema mbegu ya imani, mwapotea kwa kutokujua maandiko, wala hamtoi kwa moyo wa ukarimu, bali ni ili mpate mahitaji yenu. Ushuhuda wenu ni ushahidi tosha.
Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina.
Nilikuwepo bila kazi muda mrefu.
Halafu
Mchungaji akasema tupande mbegu.
mbegu gani hiyo?
Nikatafuta shilingi 5,000, nikapanda mbegu ya imani, nikaombewa, nikapata kazi.
Za nini? Haya, ukanunua kazi.
Bwana asifiwe.
Hiyo ni ufisadi. Hakuna Bwana siwe sampuli hiyo. Ushuhuda wenu ni ushahidi tosha. Ushuhuda wenu ushahidi tosha. Wala hamtoi kwa moyo wa ukarimu, bali ni ili mpate mahitaji yenu. Msikitendee kazi chakula cha tumbo. Ufalume wa Mungu sio kula na kunywa. Mlipewa bure, toeni bure. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako, kabla hazijakuja siku mbaya kwako. Utakaposema sina furaha nazo, utakaposema sina furaha nazo. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako, uzee ukija atakukumbuka. Mkumbuke Mungu wakati una nguvu. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Ndiyo Baba, wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Wewe ndiye hufunga na kufungua milango, na mlango ulioufunga Baba hakuna yeyote awezaye kuufungua, na ule mlango unaofungua hakuna yeyote awezaye kuufunga. Sasa Baba, ninakusihi ukapate kuufungua mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako.
DJ Bravy, keep it locked.
Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika.
Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Nakumbuka Baba, mtumishi wako Petro alipohubiri injili yenye nguvu na uweza, wakachomwa mioyo yao, wakamkamata na kumweka gerezani wakisubiri kumuua. Lakini Bwana, kwa mkono wako wa nguvu ukamtuma malaika wako na kumtoa Petro gerezani, na milango ya gereza ya chuma ikajifungua yenyewe mbele zake. Vivyo hivyo Baba, ninakusihi ukaufungue mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika.
Mix Masters Entertainment.
Kiande nimeshituka, ntalivalia njuga, nitasema wazi, chagua meza ama uteme. Simba kuonyesha meno, usidhanie kacheka. Uovu umeingia hadi madhabahuni leo. Waimbaji wa injili leo hadi vilabuni, wanaimba na walevi kutafuta majina. Hata isiyo miungu haimbiwi vilabuni. Mungu ni mtakatifu, hatutamsifu vilabuni. Hawa nao ni wengine wanaimba za injili, ni vijana wanaotamani wawe wasichana, nywele wanasuka hata mahereni wanavaa, wanajifanya matineja, malimbukeni wa maisha. Wanakesha naiti kilabu kukusanya mitindo, wanacheza kama mapepo yanayokwepa moto. Ni wadada matumbo wazi wasio na adili, kujidai madotikomu, ulimbukeni wa maisha. Hawa nao ni wahubiri wameleta kituko, tutoe pesa watuombe, maombi sipesheli. Yesu alisema tuombe maombi ya imani, maombi sipesho, nauliza yanakuwa yametiwa nini? Chumvi ama sukari? Mungu ni mtakatifu, tuweni watakatifu, tumsifu kitakatifu, tucheze kitakatifu, maana yeye mtakatifu ni wa watakatifu. Mbele zake kitakatifu atatubariki wote.
Mix Masters Entertainment.
Sema kama kuna mwingine wa kufanana na Yesu, sema kama kuna mwingine wa kufanana na Yesu Bwana, wa kufanana na Yesu Bwana, wa kufanana na Yesu, wa kufanana na Yesu Bwana, wa kufanana na Yesu. Sema kama kuna mwingine aliyeshinda kaburi, sema kama kuna mwingine aliyeshinda kaburi. Yesu alishinda kaburi, Yesu alishinda kaburi, alishinda kaburi, Yesu alishinda kaburi.
Sema kama kuna mwingine aliyeamuru upepo. Sema kama kuna mwingine aliyeamuru upepo. Yesu aliamuru upepo. Yesu aliamuru upepo. Aliamuru upepo. Yesu aliamuru upepo. Sema kama kuna mwingine aliyepewa mamlaka. Sema kama kuna mwingine aliyepewa mamlaka. Yesu alipewa mamlaka. Yesu alipewa mamlaka. Alipewa mamlaka. Yesu alipewa mamlaka. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Ndiyo, Yesu ni zaidi ya mitume na manabii wote, wala hakuna yeyote wa kulinganishwa naye. Ishara mbalimbali alizozifanya alipokuwa hapa duniani zinathibitisha hayo. Alitembea juu ya maji katikati ya bahari kwa miguu. Sema kama uliwahi kusikia mtume yoyote ama nabii wahi kutembea juu ya maji ya mto au hata juu ya karai ya maji bafuni. Yesu halinganishwi na yeyote, yeye ni Bwana na Mwokozi. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Sema kama kuna mwingine aliyeruka na mawingu. Sema kama kuna mwingine aliyeruka na mawingu. Yesu aliruka na mawingu. Yesu aliruka na mawingu. Aliruka na mawingu. Yesu aliruka na mawingu. Sema kama kuna mwingine aliyesema atarudi. Sema kama kuna mwingine aliyesema atarudi. Yesu alisema atarudi. Yesu twamngojea atarudi. Alisema atarudi. Yesu twamngojea atarudi. Alisema atarudi. Yesu twamngojea atarudi.
We are the Mix Masters.
DJ Bravy, keep it locked.